A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea kukumbushana mambo muhimu ya kufanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na kupata fadhila zilizomo ndani ya masiku haya matukufu. Leo tutazungumzia moja miongoni mwa ibada muhimu sana kwa Muislamu kuweza kuifanya ndani ya masiku haya. Na kwa bahati mbaya ibada hii mara nyingi sana wengi wetu tumekuwa tunaidharau na tunaona kwamba labda ni jambo la kawaida tunaifanya kimazoea, lakini ukweli ni ibada yenye fadhila kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada yenyewe ni ibada ya dhikr, kumtaja na kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ibada ya moyo, sio ibada ya vitendo, na ni ibada ya kuhudhurisha uwezo, utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nafsi zetu. Lakini haitoshi kuhudhurisha tu, lakini vile vile kumtaja Mwenyezi Mungu na kumsifu kwa nyakati zote tunapokuwa tuko peke yetu. Kwa ibada ya dhikri ni miongoni mwa ibada ambazo zimehimizwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile zimeteremka aya nyingi zikituamrisha sisi Waislamu kumtaja na kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Ibada hii ya dhikri, ndugu zangu Waislamu, kila mtu anaweza kuifanya. Yaani hahitaji uwe na uwezo mkubwa wa kifedha, hahitaji uwe na nguvu sana, hahitaji, inachohitaji wewe ni kumtaja na kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutaja sifa zake. Kwa kila mtu anaweza kuifanya ibada hii. Na asli ya mafundisho ya ibada hii ni katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Tunafahamu kwamba Abi Huraira ni miongoni mwa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa ni maskini sana, uwezo wake ulikuwa ni mdogo sana, na alikuwa anaishi kwa misaada na sadaka za Waislamu. Sasa siku moja yeye na wenzake wakafuatana, sitaki kusema wakaandamana, wakafuatana mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakamwambia, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bidarajati alula, watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakunjulia, wana uwezo wa kifedha na mali, wamechukua daraja zote za juu, na sisi ambao ni maskini daraja zetu zimekuwa za chini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, wama dhak, yani kwa nini unasema hivyo? Kwa nini wawe na daraja kubwa zaidi ya kwenu nyinyi? Qalu, wakasema, yusalluna kama nusalli, wanaswali hawa watu kama tunavyoswali sisi. Wayasumuna kama nasum, na wanafunga kama tunavyofunga sisi. Wayatasaddaquna wala natasaddaq, lakini wao wametuzidi kwa sababu wana uwezo, wanatoa sadaka, sisi hatutoi sadaka. Kwa zile daraja za juu zote wamezichukua wao. Wayahtiquna wala na'tiq. Zamani ilikuwa masuala ya utumwa yalikuwepo, kwa hiyo watu ambao wana watumwa wengi wanawaachia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mafakiri wanasema sisi hatuna watu wa kuwaachia. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza, afala uallimkum shay'an, je, niwafundisheni jambo ambalo tudrikuna bihi man sabaqakum, mtawakuta kwa thawabu wale ambao mnasema wamewatangulieni. Watasbiquna bihi man ba'dakum, na mtawashinda kwa thawabu watakaokuja baada yenu nyinyi. Wala yakunu ahadun afdalu minkum, na hatakuwa kuna mtu yeyote ambaye ni bora kuliko nyinyi. Illa man sanaa mithla ma sana'tum, isipokuwa yule ambaye atafanya kama mnavyofanya nyinyi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa siri ya Abi Huraira na wenzake ambao ni mafakiri, watawezaje kuwapita watu wenye uwezo katika daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, watu zamani walikuwa wanashindana katika thawabu na kutafuta ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio watu wanashindana kwa ajili ya dunia. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa siri na akawaambia, wakasema bala ya Rasulullah, tutashukuru kama utatufundisha ili tuweze kuwazidi wenzetu. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, Tusabbihuna wa tukabbiruna wa tahmadun duburi kulli salatin 33 marra. Mkitaka kuwazidi ndugu zenu hao, mtaleta tasbih subhanallah na takbir Allahu akbar wa tahmid alhamdulillah kila baada ya swala mara 33. Kila baada ya swala leteni maneno haya, yatajeni maneno haya, leteni dhikri hizi mara 33. Qala Abu Saleh, mmoja katika watu waliokuwepo pale Abu Saleh akasema, wakaenda kutekeleza walichofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini siku ya tatu tu, farajaa fuqarau almuhajirin ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wale mafakiri wa muhajirini wa watu wa Makka wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, wakamwambia, ya Rasulallah, samia ikhwanuna ahli al-amwal bima faalna, ndugu zetu ambao Allah kawakunjulia wamepata siri uliotupa. Sasa hivi na wenyewe wakishamaliza kuswali hawaondoki, wanaleta dhikri mara 33 kama tunavyoleta sisi. Sasa tufanye nini? Maana tumerudi tumekuwa tuko sawa, lakini wao bado wanatuzidi kwa kutoa sadaka. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, dhalika fadlullah yutihi man yasha, hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu anampa anayemtaka. Kwamba hawa Allah amewapa fadhila, amewapa mali, lakini vile vile amewapa na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hamwezi mkawa sawa mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumeona hapa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hawa watu ambao ni mafakiri kabisa katika Muhajirin. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaeleza moja katika thawabu ambazo wanaweza kuzipata bila kuhitaji kutoa pesa wala kitu chochote, nayo ni kuleta dhikri, kuleta tahmid, takbir na tasbih kila baada ya kumaliza kuswali. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tuna uwezo huo, kuleta adhkar, kumhudhurisha Allah subhanahu wa ta'ala kila baada ya swala, hata nje ya swala, ukiwa uko peke yako tu mkumbuke Mwenyezi Mungu, leta takbir, leta dhikri iliyokuwa kubwa zaidi ya hiyo ambaye ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hakuna ambaye anaweza kushindwa kutamka haya maneno, lakini yatamke kwa nia ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kupata fadhila na thawabu. Na ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan fadhila zinalipwa maradufu kuliko miezi mingine. Kwa hiyo tusikae bure, sehemu ambayo unaona kwamba umekaa bure unafikiria, kuliko kukaa tu hivi hivi, basi jilazimishe kuleta dhikri ya kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kila mara. Ndugu zangu, hii ni ibada yenye fadhila kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nimalizie hadithi ya mwisho ambayo imepokewa na Abu Darda, hadithi muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake siku moja, ala unabbiukum bi khairi a'malikum, je, niwaambieni amali zenu zilizokuwa bora kuliko amali yoyote? Wa azkaha inda malikikum, na amali iliyokuwa ni takatifu zaidi mbele ya Mola wenu. Wa arfa'iha fi darajatikum, na ni amali ambayo itawanyanyua juu zaidi katika amali zenu mnazozifanya. Wa khairun lakum min infaqi dhahabi wal waraqi, na amali ni bora zaidi kuliko mtu kutoa mali, kutoa fedha, kutoa sadaka. Wa khairun lakum min an talqaw aduwakum, na ni bora zaidi kuliko kwenda jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fatadribu a'naqahum, mkawakata vichwa vyao. Wayadribu a'naqakum, na wao wakawakata vichwa vyenu. Masahaba wakasema, bala ya Rasulallah, tufahamishe ewe mtume wa Mwenyezi Mungu hiyo amali iliyokuwa bora kuliko yote hayo ambayo umeyataja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhikrullah, ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa dhikri, mwezi wa Qur'ani, mwezi wa istighfari, lakini mwezi wa dhikri. Ukikaa usipoteze muda wako ukachezea simu yako, sijui ukafanya nini. Fanya ulimi wako uwe laini kila mara, leta adhkari tofauti tofauti, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Aina hii ya dhikri, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mara, kwa sababu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna thawabu nyingi.
Na daraja ni ya juu kuliko ibada zote hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaziorodhesha. Lakini kwa bahati mbaya, mimi na wewe ndugu yangu Muislam tunaiona kama ibada hii haina uzito wowote, lakini ukweli ina uzito mkubwa sana. Kuliko kuongea mambo yasiokuwa na faida, ni bora ulete adhkar pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kututakabalia amali zetu na funga zetu. Subhanakallah wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa jazakumullahu khairan.